Bado tunaendelea pia kuwatafuta mashehe ambao wamealikwa na kufika katika kongamano letu hili la Burundi. Shekhe, unaweza ukazungumzia vipi kuhusikana na maandalizi ya umoja wa maimamu katika nchi yetu hii ya Burundi, namna gisi walivyoandaa mapokezi na sehemu za kufikia pia na kuhakikisha kweli mazingira yenu yote yalikaa katika usawa? Neno lako kwa mashekhe wa Burundi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Awali yote nitoe shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nimtakie ziada na rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika mimi naungana na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipowasili katika mji wa Khaibar alitatizika furaha aliyokuwa nayo, furaha ya kumpokea ndugu yake Jaafar bin Abi Talib. Alkadhalika wakati huo ameufungua mji wa nini? Mji wa Khaibar. Akatatizika, afurahishwe na mji wa Khaibar kupata ufunguzi au afurahishwe kwa kuwasili ndugu yake Jaafar bin Abi Talib. Kwa hakika ninachokiona ndani ya Burundi, furaha na mapokezi walioonyesha ndugu zetu ni aina ya pekee. Sisi kwetu ni deni, ni deni kubwa, ndugu mtangazaji na ndugu yangu katika imani. Na sisi mara zote Uislamu umetuelekeza man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu, anapo mmoja wetu anapotufanyia jema yatakiwa tufanyeje? Tumlipe. Fa illam tajidu mimma tukafiunahu fad'u lahu, kama litakosekana la kumlipa basi natakiwa tufanyeje? Tuweze kumuombea dua. Lakini dua lenyewe Mtume amelitafsiri hata tarauka annahu kad kafatumuhu, kana kwamba kile alichokufanyia kiwe kinatafsirika umemlipa kupitia lile dua. Kitazama uwezo wetu wa kifedha, nikitazama maombi yetu, imani zetu dhaifu, sifikiri kwa hakika kwa kile ambacho wachokifanya ndugu zetu umoja wa maimamu, lakini mwisho yote Allah Subhanahu wa Ta'ala haya ayaweke fi mizani au fi mawazini hasanatihim yawm alqiyama.
Ni kweli umesema kwamba mtaondoka na deni kwa namna gisi mazingira yalivyokuwa mazuri. Tunategemea kwamba kongamano linalofuata litakuwa ni Tanga. Litakuwa ni Tanga, nchi ya Tanzania. Unahisi pengine neno lako kwa kulipromoti jambo hili ambalo linaenda kufanyika Tanga baada ya Burundi?
Tanga kama Tanga wenyewe wanasema ni jiji la raha, na wenyewe wanasema waja leo waondoka leo. Zamani walikuwa wanatumia lugha hiyo, lakini hivi sasa waja leo na kuondoka ni majaliwa. Kwa hiyo bila shaka tunawakaribisha watu waje Tanga kwa kila aina, bali hata wale wanataka kuoa, maana ni fursa sasa waje kuoa ndugu zetu kutoka Tanga biidhnillah.
Neno la kumalizia kwa Waislamu hasa wanaume pamoja na wanawake wa kike ambao wamehudhuria katika kongamano hili la Burundi, neno lako la mwisho kabisa, yani mtu anapokutazama asikie umetoa neno la mwisho ambalo litabaki kama kumbukumbu kwa Waislamu wa Burundi.
Kwa hakika mimi niseme neno moja ambalo au tukio moja limetokea kwa Imam Malik rahimahullah. Imam Malik siku moja alikuwa anatoa darsa. Katika kutoa darsa pakasikika kelele, tembo tembo tembo. Watu wakatoka pale walikuwa wanasikiza darsa la Imam Malik wakakimbilia kwenda kumtazama nani? Tembo. Kuna mmoja hapa akabakia, akamuuliza, mbona wewe upo hapa kwa nini? Sema, mimi nipo. Wewe hujasikia kelele za tembo? Asema nimesikia. Mbona hujaenda kutazama au ushapata hapo kumuona tembo? Sema hapana, mimi sijapata hapo kumuona tembo. Mbona bado upo? Sema mimi nimekuja kukusikiliza Imam Malik na wala sijakuja kumsikiliza nani? Tembo. Kwa hiyo nimesikia hapa kuna watu wanasema sijui makongamano kama haya hayafai au nini. Kwa hiyo naweza kusema matembo wapo wengi, sasa wabakie na lile ambalo lilowaleta katika kongamano letu hili.
Asante. Natosha.